Tizama katika visa viwili vitatu nitakavyovinukuu hapa. Kisa kimoja ni mtu ambaye alikuwa ni mbaya sana, mzee, ujana wake wote ameumaliza katika maasia, akimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujana wake wote akaumaliza hivyo mpaka akafikia umri wa uzeeni. Maisha yake ni maasia, yeye na ibada ni mbali, ametota na madhambi, na wanakijiji wote wanamfahamu kwa tabia yake hiyo iliyokuwa mbaya. Kafika wakati akashikwa na maradhi akafa. Alipokufa, kwa sababu ya ubaya wake na mabaya yake aliyowafanyia watu, hakuna mtu aliyokuwa na habari ya msiba wake. Watoto wake wa kiume kadhaa wakapanga, baba yetu ni mbaya na anajulikana kwa ubaya huu na hakuna yoyote wa kutusaidia. Sasa kilichokuwepo, tuna ikiingia usiku au jioni jioni, tumbebe tu tukamfukie kule jangwani, wampeleke kule, kwa sababu hajawahi kutamka dini aina yoyote, hajawahi kuonekana katika ibada ya aina yoyote, ni muovu. Sio tu haswali, bali ni muovu kwa maana ya uovu. Mtaani kule kote anaogopwa kwa uovu wake. Watoto wakakubaliana juu ya hilo. Jioni ile wakambeba kweli mtoto yule, wakambeba baba yao kwenda kumfukia. Walipofika kule jangwani, wakachimba shimo ili wamzike. Lakini kabla ya kumzika, baada ya kumaliza kuchimba lile shimo, wakaanza wenyewe kutofautiana, je, tumsalie au tusimsalie?
أرض الشام بالأيتام غصت
Watoto wenyewe wengine wakaanza kusema hata kama ni muovu lakini tumsalie. Wengine wakasema la, tusimsalie kwa sababu sala yetu haitomsaidia chochote. Watoto wanalumbana juu ya baba yao waliofariki. Kwa mbali wakamuona kama mtu anakuja, ni bedui anashughulika na mifugo yake kule. Wakamuona kwa mbali anakuja, wasema ngoja tumsubiri yule. Lakini wakati wanamsubiri bado wanaendelea kuzozana. Walipokuwa wanazozana, wakawa wamekubaliana ni sawa, tumsalie, haina shida, lakini nani katika sisi anayejua kusalia maiti? Hawajasoma madrasa, hawajui. Hili nalo likawa ni tatizo. Kweli tumekubali tumsalie, lakini hatujui kumsalia. Sasa ngoja tumsubirie yule anayetoka mbali na mifugo yake, huenda akaja akatusaidia katika jambo hili.
قلبي دق إن.